Ushacheki? Akienda akivunja gari, akienda
But you know that one only worked. That one only worked in the olden days, bro. That one only worked in the olden days. Yenye ati oh, mzazi ndio ako liable for the child. No. In the olden days, we didn't have a lot of information for us to know how to be accountable. Right now, these kids are more accountable than we are.
Kitambo ilikuwa
True.
So mali
community setup.
True.
so mali guidance inafaa kukuja na discernment.
Yeah.
Lakini pia kakangu,
Guide a child, unajua, guide a child, but don't force that child to be, don't
oh yeah.
Yes. Don't
project.
Don't
project
In short, don't.
force.
your own issues on them.
Okay. Don't force.
Yes.
Lakini kakangu,
Like mtoi anaweza kuja akwambie ye ni gay. Bro, by the time mtoi wako kuja kwambie ye ni gay and then wewe chape, who has failed?
unajua sahii
Hebu imagine huyu
You
usimchape,
mtoi alienda
yes.
usimchape.
mpaka akakaa akafikiria mpaka akadecide kuwa gay when you are there.
Usimchape.
You know?
Ah.
So meaning hata it has nothing to do with kumchapa or nini. By the time your child comes and tells you something, instead of you judging that child based on the information you have, then msikize so that you can understand mbona amefika hapo.
No.
Because unaweza mchapa buda akuchukie na aende sasa aende akadinywe na beshte yako chali.
Aende akiendanga.
Also.
Hata anaweza kosa kwenda. Unajua, like there's some children who project differently. There are some children who cut off their family and just go. And then there are some children who decide to just terrorize their family. Wana decide hawaendi mahali, nakaa hapa tu ni kuudhi.
Ndio hiyo nasema anaenda akiendanga, he goes mentally.
Ah. Is it a mental thing?
Yeah, mentally anaamua.
Ama it's just an entitlement thing?
Unaona hata mi na
It can't be entitlement. It can't be entitlement if
But they're making a decision, consciously to just kusumbua wakiendanga.
No, wase, let me tell you one thing. Do not confuse the looks of maturity and the talk of maturity because of exposure to mean that this person will be responsible for those actions. They act like grown-ups, they feel like grown-ups, but their mind has not reached that level to own the responsibility of the actions that might come with anything that they do.
Correct. But
Unaona? That's why, unaona,
But has your mind reached there for you to start thinking of them like that? Because what you're talking about is what we should be talking about ourselves.
bado,
Why are we trying to understand the children when we are still children?
you see,
And then don't forget something. We just said something earlier on. Tumesema with the current technology that is there, watoto wetu wamekuwa exposed. So we are also learning as we go. So you cannot be there useme ati unangoja mtoto ni atakufundisha. Get to get there before them.
Ah, ah, si ati mtoto akufundishe. Yani chenye najaribu kusema ni hizi vitu zote zenye tunasema, hizi vitu zote zenye tunasema about children, we should remove the children as the focus.
Exactly. No, I was nilikuwa nasema kwa hiyo ya
The focus should be us.
Yes.
Wewe mwenyewe ndio focus.
Us as parents.
Wewe kama Karembo, focus ikuwe kwako, because for as long as you are approaching things, you are living your life from discernment, then your child will copy that.
Okay.
Your child can sit back and say, "I know what it means to be a strong man," because they've seen it.
They have seen strength.
But ukimwambia, "I can explain to you what a strong man is, but I've never seen that."
Correct.
Most of us ni tukiongelea strong men tunapeana jina ya movie actor.
Yeah, let your own
Wacha.
Unaona?
actions be your advocate.
Lakini pia kakangu ukumbuke, sometimes our parenting comes from the experiences we had in our own parenting. Unaona?
Which hatukatai, but the problem would be if you've not, yes, if you've not finished parenting and understanding what being a parent is, you uta keep on ukirudia the same mistake our parents did unto us.
But we haven't parented ourselves yet. We haven't.
You bleed onto them. So
But we learn as we go. Sometimes parenting is guesswork.
which I know there is, I know, I know.
Again, Rafi, hata useme whether we learn as we go ama useme vyovyote vile, just remove your child out of your focus. If you really want to help that child long term, mtoe kwa focus yako.
Usisome na mtoto wako.
Usi, yeah.
Wewe focus on
Mnajua ndugu zangu, acha nikupe example.
Hata nikupe example kaa leo.
Unajua these kids will teach us, unaona kile unasema, I might agree with you. Unaona, these kids will teach us things by the way they behave, by the way they act as you act. By the way, they mimic as they see. Unaona? So kwa mzazi sometimes kujiparent pia is like a lifelong thing, haiishi kwa sababu wewe una grow na huyo mtoto ana grow as you grow. Unaona? So sometimes itakuwa ngumu kuwa na all these answers na kuwa in a position kuwa kujua mi nafaa kufanya hivi, because sometimes pia ni trial and error, especially kama you are a first time parent or maybe a second time parent. Si kila mtoto atakuwa
Sasa hiyo kitu hiyo chenye unasema, Rafi, hiyo chenye unasema hiyo ndo chenye tunajaribu kuavoid. Hiyo kusema ati we learn as we grow, that's bullshit. Bro, by the time you become self-aware and then you become emotional intelligent, then you'll be intentional with your parenting. You won't see things as sacrifice, you won't see things as sijui learning nini.
No, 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 no. That's not what I'm saying, my brother.
Ah, I think nimeelewa kenye Rafi is saying.
Kabisa.
And Dizo, I think this is where, because ume mention something interesting, and for those guys who don't know, huyo jamaa anaitwa Rafi.
Well, hello everybody. Wagwan people. My name is Mr. Afimas. Big up to the you them.
Now, where Rafi is saying, and you mentioned it earlier, ideal society. But we are not in an ideal society.
True.
Watu sahii ndio wanakuwa self-aware after they have already made their mistakes. Now, are we including them in this conversation?
Yes, because we are also including the people who are on self-discovery.
Ndio maana nimesema hivi,
Like that journey wako mwanzo, wako on stage one.
ndio maana nimesema hivi,
And Dizo, the reason unasikia pale hii story inafika.
ndio.
Now, think for example, like that cousin of yours who had to come very fast, akuja kupe disclaimer.
Na we uka have kulearn on the go.
Kindly, yeah, you had to learn on the go because anakwambia this one akona their own pronouns. Please respect that.
Now,
So that's you learning
So
that's you learning on
and
the only
the go.
adjusting.
reason I had to learn, ndio maana nakwambia the only reason I had to learn is because I started focusing on myself. To a point mtu akikuja kuniambia kitu, I have no problem ukikuja ukiniambia, but then you know you're always an asshole. I won't be triggered like I was before.
Oh, but you have attained that emotional stability.
Unajua?
But kumbuka kuna mtu sasa ako hiyo stage ya kwanza.
So hiyo ndio nasema hivi, Rafi, there is no way you will, hauwezi shinda ukisema ati we learn as we go, yet you don't want to focus on yourself. Like as in mimi si ati nilizaliwa nayo, unanielewa?
Ah, okay.
Hapa ndio, is it at that point you are saying you unajiseparate from that environment kidogo and then unaji make, yeah.
Like you detach. Si ati ni kidogo, you basically detach and start looking at everyone as an individual, up to your children.
Ah, okay.
You start looking at them.
But Dizo, sometimes you might not have enough time to detach and watch. Sometimes you must act on you must be on your feet as you go.
Yeah. And also,
And the reason nasema hivyo ni let
Okay, so let me ask you, let me ask you people a question. You clearly hamnielewi. So Karembo, who said there's a time frame on how to raise your kids?
I didn't say that it's about hivyo. You see now,
So what is this you're saying? You may not have enough time.
okay, can I, ndio nilikuwa na get to the example.
Is enough time based on?
I was trying to show you, like for example, like an example. So now, for example, the way you were talking about, let's say maybe a son comes and says that they're gay. Are you going to detach and wait? They just come out identifying to a certain society, like a certain wave that is happening. Because right now you have to accept the LGBTQ, sindio?
Yes. But I've also seen even some lesbians who
So with or without ndio nasema, with or without even accepting it, are you going to detach ungoje because you have to get into that emotional stability to handle that situation?
And I think
So what we are doing, what we are doing, we are just focusing on the child, on the child.
So most of the time ndio nasema,
Ndio maana nimesema, unaona huyu mtoi kani kudedi mwache adedi. Let me be dark about it.
oh,
ah, no,
Sikiza, ngoja, wait, wait.
hapana.
Dizo. Now you see, sasa utaki hata mi nimalize.
Sasa juu clearly again Karembo, simungoje basi, simungoje mi niseme.
No, let me finish. Okay.
Okay.
Umetuingiza kwenye rabbit.
You see now, you're reacting.
Mimi najaribu kuwa like at least let me just enter dark, let me just enter darkness.
You see, Dizo, you've
Let me enter darkness
Diesel is
chosen to
ndio tuelewe.
dark.
react instead ungoje nimalize my train of thought because
Ngoja, ngoja. Sasa Karembo, wewe umeelewa chenye nasema juu chenye unaniambia ni kitu nimejaribu kueleza na hujaelewa. So let me be dark about it so that uelewe chenye nasema. You are focusing on the children. Uko hapo, oh, unajua mtoto wako akikujia hivi utafanya nini? Mtoto wako akikujia hivi utafanya nini? Mimi sikuwa najua nikiai kujiwa nisireact senye mtu anacheza he she Ati nikikuja nikiambiwa hivyo sita react. I didn't plan it. I didn't come nikasema, "Hey, ni mtoto wangu akibehave hivi nitafanya hivi." I started focusing on myself to a point I embrace uncertainty. Yenye mtoto wangu anaweza kuja niambie anything, I won't judge, but I'll discern.
Now that is you running away. You're not handling the situation at hand.
You need to sit down with them and be like, okay, kuja tukae hapa.
You need to sit down. You see, Dizo, and the reason is I wish ungeacha nimalize, and I'm coming from a place of exactly. Sit them, ask them. So do you understand what you're talking about?
Eh, ebu tell me
Why do you
But
more.
No, no.
I think you're not getting what Dizo is saying.
You see, Dizo wants to go dark, and then yeye anaangalia how he perceives this information inatoka.
Kidogo tu. No. Kidogo tu. You see, by the time you're sitting down with this child to ask them, what is this that you're doing? Do you understand it? At the same time, do you understand?
Me, I understand.
That's why I said, you remember when Rafi said, you okay.
What do you understand? Let me ask you people. Let me ask you people.
Eh.
What do you understand about Karembo and Rasmus? What do you understand about being gay?
Sasa Dizo, I was trying to go to a reference where ndio nasema Dizo, don't for
Ah, ngoja ngoja, jibu tu hiyo swali ndio uende ukakalishe mtoto about gayism. What do you understand about being gay? Just jibu hiyo.
Sasa before, okay, you see now I was giving it as an example, and Dizo, what you and
Ah, okay, haya. What do you understand about he, she? Let's use my example and please just answer me ndio tusirukane rukane because najaribu kukwambia, unaona hizo vitu zenye mnaniambia, hizo vitu only come from a self-aware person.
Sasa I will be defining it
You can't sit down with someone if you're not self-aware. All you're going to do is project your expectations.
now. You know, Dizo, na ndio nasema Dizo, now because you know interrupting so many times, you might not get where I'm coming from. And this is something I learned today when I went for my daughter's academic clinic. And I realized something. If I start trying to, okay, yes, we get the concept of how they are learning, but we also need to understand the systems have changed. So you also need to change with them. So will I keep on forcing what I know onto her, yet they have a different system? I learn as we go.
Okay.
So the reason nasema story ya kama venye umesema, tunasema sa the gay one.
Okay.
Even if I define gay or lesbian or whatever in my, itakuja from what I understand. But sijaenda nikaget ku, you see that place where this one anasema, wacha yeye ajijue. You learn the same time as you go, because what you're doing is unataka kujua, we si umejua venye unaidefine. Ule anajua, yeye vile amedefine, does zinakaribiana. Then from that point, you get to where now Nani was trying to sema, we are learning as we go. Because if kama hajui, then you'll now have to ask yourself, where is this concept coming from? Remember, Baiko also talked about technology. Ndio inafanya watoto wanalearn hizi vitu. So if they didn't learn it from the way unajibeba, the way Dizo was saying, the way umejiparent ukajibeba, because children see and then they copy. It's a copying mechanism. If they're not learning from you, wametoa wapi hiyo? So you see, ndio nasema, if the definition you think will be, ati sasa unasema, if I define, alafu I define the same, question is, ametoa wapi?
But
And the reason nasema hivi is, I'm going to give us another...
So, Karembo, are we having a conversation ama you are coming up with what you think you know?
No, what?
you know, kidogo Dizo.
Because whatever you are saying has nothing to do with what I have said.
Kidogo Dizo. Unajua, hapa ndio you see some hapa naona kuna shida kidogo.
Ah, lazima uinterrogate what someone knows.
Terms. Exactly.
Na by the time ako na hiyo knowledge, it means uli abdicate your role as the knowledge giver, ukaacha something else ika influence.
But kabla tuende huko Rafi, unaona hapa ndio kuna shida. Na si shida per se. I think it's just how do I say this? Our basic understanding of how we are or how we are wired. Juu kuna reactionary
Now, action.
na not even action. Kuna unaona kama venye hii example, let me use example ya Dizo hapa.
Na response, kuna reaction na response.
Yes. Yes, and giving a response. Unaona, by the time you're coming to a point whereby that kid is coming to you and telling you, hey, my friend is he, she.
She, what?
Two things are happening here. This is no longer about ulitoa wapi kitu. Iko hapa na wewe. I mean, do you react to it because you're being told, ama do you react to it because you're understanding what you're being told? And I think this is where now this is coming by saying detach. Kwanza toka hapo kidogo. Unaona mtoto wake, I don't know nani alimwenda, sijui kama ni cousin yako ama nani Dizo?
It's a cousin. It's a cousin.
My cousin.
Niece, your cousin.
Your cousin, eh? Your cousin came to a point whereby he told you to detach. Don't react, detach kwanza. Enda ufikirie kenye nakwambia. Alafu jua venye uta behave. Hapo kuna you have options. You can leave that place Or you can keep quiet, don't engage. But you find people that, yes, nimesha, I've already come to you, as you're saying, Karembo, I'm telling you this, but you are sitting down with me, but you're not processing that information based off my level. And I'm going to use something that we are told in church, eh? Or we used to get told in church. Are you living your life in a way that pleases the Lord? That question is very deep and very loaded.
Okay, now
Kidogo tu, before kidogo tu. You see, by the time you're being asked that question is, you now start to reflect like, okay, by the way, what was Jesus doing? It's the same question that kid is asking you. This one is a he or she. Don't react. Already it is happening, whether you like it or not.
But did you see your response was what? Avoid the situation or not have a conversation with him. Because let me say this. They're just identifying, but that doesn't change who they are as a person, because
So hapo ndio mali nakwambia, hapo ndio mali nimekwambia Karembo, wewe hujasikia context ya conversation for you to
No,
unajinyima pia
say that.
no, no.
learn something from them.
See, you're not learning anything.
Ngoja ngoja.
For you, you are engaging.
Ebu let me share Baiko.
You don't, yes, you don't have to relate with that.
Yeah, okay. Go ahead, Dizo.
Let me say something.
Kidogo tu. Yeah.
Na hapo ndio mali tena nimesema ni hivi, okay. Karembo na Rafi, sikizeni. Huyu msichana by the time alinikujia, aliniambia nini? Cheki. Kuna mtu kule, na nimesema kwa nini alinikujia mimi kuniambia, kwa sababu of my verbal diarrhea. Bro, mi home mi ubonga tu. So akanikujia tu akaniambia cheki, yule usimrefer kama dem.
Si home peke yake.
Oh, alieka valve.
Akasema yule usimrefer kama dem, anaji-identify as a he, she. Don't worry about it, we will talk about it later. Ama sijasema hivyo?
You did.
Nikaingia hiyo bash, hakuna mahali sasa, at least niliingia na some information of what to move with at that moment as I analyze the situation. Ndio tukihave a conversation, nijue where I'm coming from, not reactively, not reactively I mean, but ni respond nikuwe okay, so hivi hivi ndio venye nyinyi mahali nyinyi mmefika, because kwetu this thing is not allowed.
Yani wewe labda ungejikuta ni kama umeanza kusema, ah, na huyu nani nini, so amekuweka pause kiasi by giving you knowledge, like background knowledge.
So I went ile tulia, tutabonga. Yes. So by the time hata nilikuwa ati naendea auntie yangu na uncle yangu, my uncle was already laughing by the time I was going to him. Unajua juu pia yeye alijua na verbal diarrhea yangu
Yani
Utachoma.
Exactly.
alikuwa na ngoja tu.
nitachoma. So by the time nimefikia kwa uncle yangu akaniambia, unaona. So uncle yangu naye akanirushia because my uncle is on the baby boomers.
Unaona aje?
Uncle yangu akanirushia ile ngori ya unaona ujinga zenye nyinyi watoto mnafanya, unaona ujinga, huyu ni mtoto wake. Lakini yeye haoni responsibility yake, yeye anaona hizo ni ujinga zetu. Kwenda kukaa na auntie yangu, auntie yangu alikuwa zile za he, for her now, because I repeat, them being emotional with this information coming in, it's really helping the women. So auntie yangu akasema, he, enyewe nyinyi mavijana siku hizi enyewe mambo inaenda mbio. We, so
Syllabus inakimbia.
Nakimbia.
syllabus inakimbia. So you see, for my uncle and my aunt, in fact, my uncle was very disappointed that I was talked to. My aunt immediately told me to talk to my cousin because both of them don't know how to relate with that shit. Unaona, na hiyo ndo chenye nasema hao wamefocus on venye watoi wanafaa kuwa. If they would have focused on themselves, then they would have approached that situation with discernment without feeling triggered. So when I said ati first of all achana na watoi, ndo venye nikaenda dark nikasema hata kama mtu yeye ana dedi, mwache adedi. This is what I meant. Bro, by the time you are working on yourself, you are not going just to help yourself. You are going to help everyone who's looking up to you. You know? So haikui ati when you are working on yourself you've been selfish, ati umeamua kukatisha kila mtu. And then secondly, we have this notion that detachment means kukatisha, kudisconnect. Detachment is not disconnection. Detachment is loving someone or caring about someone without projecting your insecurities on them. Unaona, like in the sense kama tuseme Uko na dem. Aya, dem amekwambia anataka kwenda out. You have no problem with it. Unajua akienda kucheat ni shauri yake. Yeye ndio ame fuck up. Because the moment utajua, you won't forgive that. Na ni yeye ndio ata lose. But umemkubali juu wewe pia ni individual. Whatever you do, I take you for who you are. You can be the way you are. Now, when you go to the children, it's the same. The only way you can see who your child is, is if you detach and look at that child as an individual. Now, how can you detach without disconnecting? You have to focus on yourself. So ukiendelea kufocus ati yeye, unajua ukiona mtoto anafanya makosa lazima umkalishe chini. Wewe ulifanya makosa ngapi? Mbona usiangalie wewe makosa zako hata kwanza venye ulileta huu mtoto bila kuwa ready? Na venye tukianza hii talk tulianza tukisema nini? Most of us don't even know what it means to be a parent other than what we mirror from our parents. And I explained from our parents, there is no emotional intelligence because that wasn't the priority. The priority from our parents was productivity. So if you're mirroring parenthood based on productivity in a society that productivity is no longer, you know, is no longer a core thing, is no longer the main thing, then you are projecting your traumas, you're projecting your insecurities on your child. Yenye mtoi wako the moment atakuwa different from what you expect, then you will label that child. The moment mtoi ataanza kwa kichwa ngumu, si ndio utaanza kumuita wewe by the way tu ni mtukutu. Oh, wewe sijui ni nini, wewe ni nini, because they are not what you expect.
Dizo, let me interrupt you kidogo. Can you allow me to interrupt you kidogo, Dizo? Because I'm on the road, the network maybe inaeza potea again.
Go ahead.
From your introduction, there's something I catch, and I thought you were gonna go dark on it. From the introduction, you're talking about this fetish of yours on teachers. And I thought Baiko angeishika.
Tulia, msinikimbisha.
Syllabus.
No, ni vile niko on the road, so I will not get a chance of getting it.
Unajua Phantom, mimi sikuwa nataka kushika juu mimi ni mwalimu.
Lakini pia ndugu zangu,
But then, no, hii wiki imekuwa interesting.
Huko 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 nitafika, mtaniuliza huko, nitafika huko.
we Dizo, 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 do you believe that sometimes even it is okay not to have it together in the beginning?
Eh.
Because unaona wewe na mimi na maybe a few other fathers, we had to learn on the go. Like now is when we are emotionally awake and we might try to, we are psychologically awake and we might try to awaken others, unaona. Lakini pia ndugu yangu, there is that level yenye sasa hata mtu haja reach that level of growth, hajafika kabisa, ako basement yani.
But unaona Rafi, wewe unaiangalia from a victim point of view. Mi nimesema hivi, hakuna mtu mwenye ako perfect, by the way, si ndio?
But pia victims ndo wengi. Eh.
Haya, kama hakuna mtu ako perfect, mbona usianze na wewe? Mbona mna avoid hii part ya you just focus on yourself? Mbona tu bado mnataka kuruka ati wewe unajua umeiweka ni kama when you start focusing on yourself you'll forget people. But that's not true.
Ile emotion versus
Focusing on yourself doesn't mean disconnecting from people. Focusing on yourself means you are taking responsibility of your role in that situation.
So Dizo,
Unaona? Now, when you understand your role, then now you can sit with your child and have a conversation yenye is not even calculated. Rafi, saizi hujui mtoi wako, haujui chenye venye in future chenye atakuja kulete.
Oh, okay.
But for as long as you focus on yourself and you are mentally stable, then you will approach that situation with discernment.
Hiyo na agree.
So part hii ya yenye bado tuko like, oh, watoi wako hivi, watoi wako hivi, mbona tusitoke kwa watoi wako hivi, tukue sisi wazazi tuko aje? Then focus ikuwe kwa mzazi. Because for as long as you are focusing on yourself, then bro, mtoi atapata mzazi stable.
Na sasa Dizo, nikwambie, when We unaongea about that ideal person ambaye akianza kufocus on themselves, they'll not be selfish.
Mtoi anaweza
Acha nikwambie, kuna some form of parenting wenye wakianza kufocus on themselves, it's just about them. Ukumbuke hivyo. because
Then can we talk about what focusing is instead of excusing people who don't understand what focusing is? Ni kama wewe sasa kuja useme ati unajua wewe unajua unasema hiyo love yako inatoka from a healed point, but watu wengine waoni hivyo.
Ichambe hiyo.
So mbona tuongelee hizo zenye si healed na yetu tunaona version ya healed chenye inaweza fanya? You understand?
Kabisa.
Why don't we discuss that conversation?
Kabisa.
Because if people don't understand what focusing is, then that should be the topic. If people don't understand what detachment is, then that's what should be the topic. If people don't understand what discernment is, then that's what should be the topic. Si kukuja kusema, by the way, hivi ndio venye vitu ziko.
Oh.
Tunajua vitu ziko hivyo.
Dizo, Kenya unajaribu kusema we are managing problems.
Thank you. Tunajaribu kusema ati okay, sasa hii unajua kwa ground hivi ndio venye viko. Bro, hatujakataa kwa ground hivyo ndio venye viko. Most of us, we don't even know what we are doing with our children. I started by saying that. Most of us are being parented by the children. We are turning our children into parents. That's why our children, plus the a lot of information around, are growing up so fast because tumewapatia responsibility ya kukuwa wazazi.
Does it mean sasa vile tuna consume education imechange, because sasa hao ndo wamegeuka kuwa walimu in a manner, because the way they consume the technology is not the way we'll ever consume it, unaona?
True.
So dizo sometimes maybe walimu unaweza dhani kuwa utafunzwa na maybe mi na wewe, na you learn it from yeye, yeye ndo amekuwa mwalimu wake, even if anakufunza like non-verbally, we ukiangalia tu, unaona? So mi nakupata kabisa.
So let me ask you, Rafi, let me ask you on hiyo part yenye umesema ati pengine watoi wetu ndo wanatufundisha. Bro, if you're not working on yourself, how will you know when your child is teaching you? Mtoi wako anaweza kuja kujamie, hiyo inaweza kuwa funzo, lakini wewe unaona hiyo ni disrespect.
Ah, sasa kweli kweli. So ni kweli, ni kweli.
Unaelewa? Like, so till you work on yourself, you will not understand a good thing even if it's on your face.
Key, work on yourself.
Correct.
Hapo tuko pamoja 100%.
You remember? Kwa hivyo you focus on yourself so that you can know when a good thing is a good thing, so that you can know when you can guide your child.
Yeah.
Enyewe hii umenieleza, lakini sioni ikienda vizuri. Unaona hii haiwezi work poa, hii haiwezi enda hivi. But wewe ukikuja tu iweke ile ya maybe mtoi wangu atanifundisha, then mtoi wako akuja kuonyesha kitu fulani uko unajua mtoi ndio ameelewa kompyuta kuniliko, wacha yeye ndio anifundishe. Bro, sisi tuligonga wazazi wetu.
Ah, si kufundishwa hivyo, ndugu yangu, yani kuobserve tu na kulearn tu, yani it's not like you have abdicated the parental.
So how can you learn?
Ah, you can learn even by observing, ndugu yangu.
You see, Rafi,
But you have to learn yourself so that you can understand what you are learning.
Si Ah, hiyo nimeelewa, like working on yourself.
So beyond hapo, situbaki kwa focus on yourself before tuende kumanage problems.
So it's just simply,
Tuanze kujiambia, oh, unajua pia mtoto wako anaweza kufundisha.
yeah. So
Mbona tusibaki kwa si ujifundishe?
Oh.
yeah. So in short, what Dizo you're saying is this, eh? Those parents who are trying to be victims, ni watu bado they are still in their emotional phase.
Ah, ni kweli.
Hawajaweza ku work out and understand I'm the parent, the logic.
Ndio.
Like now, elewa your emotions, know when to draw, how to manage them. Then kutoka hapo everything is. So hata kulearn, that thing of learning from the child will be coming from a place of you learn and then put in your, inaitwaje, your lead as a parent.
Your discernment as a parent.
You put in your wisdom, whatever you've learned, you
Your wisdom onto it. Eh.
Hapo tuko pamoja.
add in your wisdom.
because
Unaona, umwambie hivi ndio venye iko. So sisi unaona kama sisi ukiangalia most of the issues that we deal with inakuwaga ni go to the issue, we go try manage the issue and we avoid the root cause. The problem we are having children being overly exposed, the problem we are having children maybe messing up beyond what we know is because we are trying to save them based on the limited information we have.
Correct.
Unaona, so we badala wewe ukae ukuwe sawa, watu hii wana fuck up, hebu tuwaache wa fuck up.
Hapana.
Sisi wazazi tujiite mkutano again. Unaona venye umereact, unaona venye umereact.
Hapana. Eh.
I'll repeat. Senye watoi wana fuck up, hawa watoi wa fuck up ni all. Senye watoi wana fuck up, acha watoi wa fuck up. Wazazi tujiite mkutano. How long is this thing going to take?
Bro, by the time najua, lakini wajua pia we can't all be of one mind, even if it makes sense in this way.
He's making a lot of sense because
Mimi kama mzazi wako nitajaribu sana kukuguide maze usifuck up. Kuna zile fuck up zenye utafanya unmitigated, unaona, yani kwa sababu ya utoto wako, without you having the foreknowledge ama wisdom, ulienda ukagonga mtu ukamuinja, hujui kuwa iko na charges nyingi, grievous harm na vitu kama hizo, unaona?
Unaona hapa ndio kwenye I think Dizo alikuwa anasema, and let me put this in a summarized statement, eh?
Fafo.
The child will be a child, the parent will be a parent. Hakuna compromise hapo. As in, there's no time that you need to feel that you kuna mwenye ana overstep. As in, you see, when you're talking about kumguide asiende apige mtu, maybe this child is trying to communicate something to you.
But not by violencing someone else.
No.
You don't even have to put it in such
Based on who, Rafi? Based on who?
He's ready to go there.
kind of whatever.
Who said
Na hiyo ndio ile darkness yenye
I know, but
violence
Dizo alikuwa anataka kwenda kuingia.
by the time he's ready to go there, it means you as a parent umefail na kitu moja.
wrong?
Na we
By the time your child is intentionally lashing out to other people, hiyo mambo haijaanza huko mahali imefanyikia.
But
Inaweza kuwa imeanza nyumbani ama imeanza shuleni mahali, unaona?
Meaning si wewe ujisort basi kaka.
Are you willing to detach and learn what is happening?
you see, Rafi,
Mi nishakwambia on that point we agree, but I will not
and something else.
No, you haven't agreed, Rafi.
fail to be hands on because I've si amesema
You know, Rafi,
Rafi, kuna time fulani kulikuwa na
detach, don't unplug,
Hauja agree kabisa.
bado bado.
si ndio?
But there's a time it used to be kidogo tu Dizo.
So wacha nikuulize, mi nataka niulize tu swali moja.
this wacha baiko
Kidogo Dizo. There's a time kuna sijui ilikuwa ni Mukuru wa Kayafa or something or Njenga. There's a kid that was killed by mob justice. Na the mother was just around and people knew the mom. So they went and rushed, "Hey, mtoto wako amepigwa, nini imefanyika?" Mpatikana ameiba. Ah, this woman said, "Good riddance. Nimekuwa nikimkataza na hajakuwa akiacha. So if he died, then well and good."
Well and good. The darkness of it.
I mean, I see parents also doing the same thing in another venye unasema you try and guide. This kid goes and steals, court, unaenda pale, bail them out, right? Anafanya tena, bado tuko hapo juu wewe ni mzazi.
No, that's not what I meant. What I meant is you guys are talking of the reaction already. Ashaanza kuiba, ashaanza kuwa disrespectful. No, me, I'm talking about the source. Mahali before ifike huko ameanza kuwa who he is. Before hapa nyuma lazima ni jaribu jaribu hata akifika hapo maybe kuna influence ingine so big more than the impact I could have made on this kid yenye mimi singeweza kucontrol, unaona? It was meant for that kid to be there, but before tufike huko kwa results ati saya na lash out, ameanza kuniambia ako nini, hapa mwanzoni I have to be active. Lazima mazee niwe participatory in the growth and knowledge ya huyo. Venye huyo mwalimu anamfundisha shule, ndio pia mimi namfundisha nyumbani. Si lazima nimfundishe the ABCD, but in terms of ethos, yani hata vile yeye mwenyewe atajibeba, vile anaona.
But Rafi, let me ask you something.
So una agree?
Because ngoja niwambie, because the first educator hata before ufike kwa kanisa ni mzazi.
So tuna agree pamoja.
Tuko pamoja hapo.
You must work on yourself first.
Yes.
Hiyo ni kweli. Mi hata sija agree.
Si ndio? And as you're working on yourself, feedback ni mtoto, unaona?
Sija disagree, I mean.
And that is where I think Dizo is going. Feedback is the kid. Okay, I am working on myself, yet this is happening. Why is it happening? Are you taking time to step back and reflect on why this one is happening? As you're saying, you've become hands-on. You una make sure that ideals zako, they are reflected there, or you're trying to be participatory, but something like that happens, yet you did all those things. What does that communicate to you? Are you taking the time to understand it?
And again, yeah. And again, some wait, Rafi, Rafi.
Na ni sawa, unajua sometimes ikifika mahali ambapo unajua ushaiweka input na bado Unaweza eka input kwa kitu with all your good heart. Ni kama investment, tuseme you are investing in knowledge in that kid. Unaweza eka na baadaye ikuje tu isiwork vile ulidhani. You know that is a risk that will happen because si kila time ati mtoto it's a probability, a very high probability.
It's a probability of it And if so long as we mwenyewe umejielewa and you understand the way you want to do the parenting.
Hey, yo,
And because there's something else that ndio Bodizo anasema, they want to mess Wamemess.
Kabisa.
A time will come where a different kind of approach will be taken because unataka, you see the way unasema, because you can't have perfect kids at your Unaweza kuwa umewambia, "Don't touch this," but sometimes the only way they're gonna learn ni kuguza.
Hawezi, hawezi, hawezi. Ndo nakwambia parenting is dynamic. Si ati nasema you protect your kid from usiguze moto. No, hata kugusa hiyo moto pia is part of parenting. Unaona?
So you can imagine with the
But kile nasema
Rafi,
yes. With that example like Baiko was giving of a parent where the son was killed or something because of mob justice at a young age.
Sasa huko ni huko ni mahali reaction isha happen.
Already, ashafanya
Yani there was an action that made this kid grow in a certain way.
But unaona, Rafi, I think what we are doing
Not really.
Kwa sababu
is unaona that reaction, people expect that it is coming from failure. Who told you probably it's coming from failure?
There is a failure of something. Either one, huyo mtoto hakuimpactiwa na the morals kuwa kushika bunde na kwenda kuchukua vitu za wenyewe ni ngori.
What if that is the environment?
Unanipata? Aya, sikia, sikia.
You're forgetting. Rafi, you're forgetting.
This world is about which voice is more influential in that kid's life. Unaweza kwa wewe umeweka voice yako, lakini kuna mahali yeye anaenda ana feel that social acceptance, ana feel that manhood, ameonyeshwa how to be a man, ameshikishwa bunduki na anaambiwa ni aje. When you have this, hata si umeona movies za wase wa rebel, the kids are given these tools because they are told when you have this, you are a man. Unaona? So sometimes other voices are either louder internally, not by volume, but they're louder internally than anything you can impact. Unaona? Kwa hivyo inamaanisha kuna failure fulani ilifanyika. Things just don't happen at kids just want to go and shoot up the place. Lazima kuna
Rafi, the biggest failure is you thinking of what a failure.
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo?
Ngoja, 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 ngoja.
Ah, ndio mimi namuelewa.
Ah, ngoja, ngoja, wacha kuruka, wacha kuruka.
Mi namwelewa. But ni hivyo, by the time huyo mtoto amefanya hivyo, wewe as an individual,
The biggest
Damage.
By the time mtoto amefanya hivyo, wewe kama mzazi umefail.
Ngoja nimalize kaka, ngoja
Subiri, subiri, Rafi.
Hakuna, hakuna.
Subiri.
Wacha Dizo.
Sasa hata hujasikiza chenye nasema.
Wasemaje?
Ni hivi. The biggest issue here is you dictating what or defining what a mistake is. Unajua, based on you, all you're doing, you're just projecting.
So you want to tell me we should just let the kids decide what a mistake is, how to grow themselves?
They shouldn't decide what a mistake is, but when a child does a mistake, they have done a mistake.
Yes. And they are conscious.
Bro, making a mistake is, there's nothing wrong with making a mistake. Repeating a mistake is the problem.
It's the problem.
There is nothing wrong with doing a mistake.
Mi hata
So ukikuja ukikaa usemee ati mtoi unataka kwenda kumkalisha umwambie, "Mami, unajua tena ama daddy, kufanya kuiba ni mbaya." Huyu mtu unamwambia kuiba ni mbaya, anaona cases zako kwa TV, wewe ni corrupt MP.
Oh, ah, not on that front.
No, okay,
Sasa hiyo that's a different stimuli.
Usiseme not on that. We are trying to Unaona, Utashinda, sikiza, sikiza Rafi, sikiza, sikiza.
That's a different stimuli. Ni kweli, ni kweli.
Utashinda ukichange change goalpost kwa sababu you are trying to project what you are comfortable with.
Lakini si tunaongea about an ideal human mwenye hana
You don't want to accept.
But there's no ideal.
hizo mascandal. Yani
Hakuna hakuna ideal,
Hakuna mtu hakuna ideal
Si tusha agree, but
hakuna ideal. Ndio hii sasa.
We are not even we are not the ideal perfect parent.
Kidogo tu, Karembo. One minute, Karembo.
Mimi sija disagree.
Kidogo tu, kidogo tu. Hapa ndio kwenye Diesel ulikuwa tunasema we are now trying to manage problems. Kweli?
Because ukikuja unakuja unasema ati mtoi aende afanye makosa ama unataka kufundisha huyu mtoi ati the morals na kila kitu. This is what I started by saying, and this is the hardest thing most people don't want to accept. We are in a transition period. We are in a transition period right now. There's nothing wrong and there's nothing right. There's just your way. Hakuna way yenye ni right ama ni wrong. Bora hiyo way yako inakufanyia wewe. So long as ngoja, ngoja, ngoja nimalize.
Lakini sasa nikuulize. Okay.
For as long as Way yako inakuwakia, Rafi, it is working for you. And I said, if you can replicate consistently through three generations na watu waone the positives you've done in three generations, then you have the right and come and say what a mistake is and what a mistake is not. You understand? Till then, saizi mtoi wako anaweza kuja kuambia anything. Now you, instead of wewe kujamia mtoi wako, itabidi ukae uelewe mbona anafanya hivyo.
Si hivyo ndo nasema uelewe mtoto.
Whatever they might be doing is communication. So mbona tumeenda sasa kwa mtoto?
We are still the parents.
Huko ndo nilikuwa nataka nikurudishe. Mbona tumeenda kwa mtoto? Why haven't you focused on yourself, you as the parent? Na nitakurudisha kwa ile example nilipeana. Wewe unakuja unaambia mtoi you should be respectful, na anakuona ukiongelesha mamake vibaya.
Lakini sasa Hiyo haiwezi.
Wewe unadhani huyu mtoi anajua chenye unasema?
Yani Dizo, mimi nasema mi sija disagree kuwa someone should work on themselves. On that one we are correct. Like tuko pamoja na
Basi to remove mtoi. Kama huja disagree, focus on focus. Kama huja disagree, toa mtoi. Kama huja disagree, let's baki basi. Juu agreement ni wewe bado hujakuwa parent. Wewe hujakuwa wewe lazima
Sasa sikiza, sikiza. Unajua tuna compound vitu vingi kwa mada moja in this way kuwa unaweza agree kuwork on yourself, lakini unaweza, okay, wacha nisieke lakini isiwe ati na excuse. Sote tuna agree kuwa you have to work on yourself as a parent to be a better parent, si ndio? Na haimaanishi
Then see, we talk about that, Rafi. Do you know what working on yourself means? Do you know?
Si mi najua.
You know what? Then sasa si tushare hivyo. You see, kila mtu hapa anajua. We all assuming we know what it means working on yourself. You know? So hatuwezi kuja tu tuseme ati work on yourself, ah, tushasema hiyo, sasa turuke. Unaona hawa watoi lazima ufanye hivi. Lazima ufanye nini? Wewe umefanya nini about yourself?
Unaona, that's unasikia Dizo anasema you really need to work on your emotions to be a parent.
Eh? Did you
Ndio isikue the thing that now keeps every time it get triggered because of certain events when you're handling a child. So the moment you have your emotions in check, no matter what situation una present you as a parent, you're able to withdraw and be able to respond.
Hiyo ni kweli. That I agree. That is part of working on yourself, si ndio?
Yes.
Hiyo tuko in agreement. Hapo hakuna mahali ambapo napinga.
Sasa si to have your discussion. Unaona hivyo venye unasema tuko in agreement. That's just an assumption.
And
Because Rafi, haya, hebu tueleze what it means by working on yourself.
Unaona, working on yourself inaweza kuwa on different dimensions. Unaweza chagua ni nini una work on. Unaona, inaweza kuwa wewe ni msee temperamental, so una work na nini kuwa mtu calm. Inaweza kuwa wewe una feel uko overweight, una work na nini, kwenda gym na nini, labda hiyo ndo inakupatia confidence. Unaona, inaweza kuwa wewe ulikuwa mtu mwenye unaweza teseka na umenyamaza, lakini sasa hivi unaanza kujiongelelea juu uko na confidence. Unaona, so working on yourself is so broad, kakangu. Unaweza fit hata unaweza soma vitabu ambazo zitakupatia maybe financial freedom, unajua. So working on yourself ni vitu mingi.
So kama umesema working on yourself ni broad, why don't we enter into that broad? You imagine working on yourself is so broad, alafu wewe usharuka kwa watoto.
Alafu Dizo,
So where have we addressed the broadness of working on yourself?
And I want us to do this, Dizo, because unaona when we are talking about working on yourself, at first it seems so simple until aspects of role model.
You actually think about
Juu tunasema you should be a role model to your children. Alafu vitu kama discipline and guidance come into play. How are we going to tackle that? But Dizo and team, sijaifikiria I'll get to a point and say that, hey, merudi corporate tena. I want us to go on a break, kitu kaa 10 minutes, and then we come back. Are we in agreement, bwana mwalimu?
Mwalimu Dizo.
Na mimi nataka kuingia darkness, bwana.
Na
Mimi hamnipatii time niko hapa sasa
Wataka kutuingiza kwenye rabbit hole,
bro,
mnanifanya nikuje hapa naongea kama mwalimu, naongea venye naongea kila
utuburure mbaya.
Piga press ups, piga press ups,
sitaki. Nataka kuingia
Dizo.
Dizo, Dizo,
darkness.
enda upige press ups, bro.
Dizo. Dizo umetoka gym sahii, si ndio?
We are coming for you, bro.
Testosterone iko juu.
Dizo, Dizo, Dizo. Na ukiingia kwa hiyo darkness, kindly, I would like us to also look into the same fatherhood.
We!
I know we want to talk about father-son kind of relationship. Totally, it's different when it comes to father and daughter kind of relationship.
So I know we might focus mostly on father and son, but unaweza hint on father and daughter.
Oh, uzazi yani in general.
Ah, yeah.
Dizo. Big up.
Darkness in the Rabbit Hole.